Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.
Hizi si tunajua.
Nimesikia umesema Judy
Anajidai.
anapelekeanga mama yake sukari.
Si hivyo ndivyo huwa anaongea. Judy ako na chama huku, anakaa peke yake, anakaa maisha mzuri. Sasa niambia mtu unaweza kaa maisha mzuri na huwezi linda mama yako.
Ako na bwana?
Hana, si mimi huwa namuona tu ikifika jioni anafunga kibanda kwa vilabu.
Okay. Aya, anaenda kwa vilabu.
Yeah.
Ni rafiki yako?
Yeah, ni rafiki yangu tena jirani yangu.
Wewe uendagi kwa klabu?
Kwenda kwa klabu si issue. Issue ni unajua sasa kama unasaidia nyumbani pia
Hata ukienda.
inaeleweka.
Okay.
Wewe ni wa siata?
Ah,
Ni kweseo.
hapana.
Wewe ni?
Mimi Mkenya tu. Mnaniuliza maswali mingi. Hey. Maswali imekuwa mingi.
Yeah. Thank you so much.
Welcome.
Kuamua kutusaidia.
So ulikuwa unataka kupikia watoto?
Eh.
Si utupikie sisi wote.
Eh. Na hii maisha ya saa hizi wapikie nyinyi wote.
Hii maisha ya saizi si ni saizi tumesikia njaa.
Acha tu maybe siku ingine niwapangie hivi.
Tunaenda aje? Oh. So umesema aja nini ana bwana?
Ana bwana.
Oh. Na ako na mtoto ama watoto?
Eh. Hiyo maswali inazidi. Si mama yake anajua.
Tujibu tu.
Ajui wajukuu wake.
Mama yake no amekaa sana bila kuonana na yeye, so
Aha.
Oh, ameenda acho.
sawa. Sawa, so
Thank you so much, madam. God bless you.
Amen.
Sio rahisi kupata msichana ako na roho ya ukarimu kama wewe. Umekubali kuacha mambo yako utusaidie.
By the way, umesema unaitwa nani?
Ni venye si mbali. Naitwa Mary.
Oh. Asante Mary.
Karibu.
Naona anakuja eh? Ndio huyo anakuja. We, sio rahisi.
Ni venye tu ni mama. Unajua unasikia hiyo uzito ya angekuwa mama yako. Unaona unaamua kuvalia.
Kweli.
Sawa, twende.
Yeah.
Fanya vizuri sana. Na Mungu akubariki. Najua umeacha shughuli ndio tusaidie.
Amen. Inabidi.
Judy. Oh yeah. Ni Mbali na hapa?
Asi mbali.
Oh.
Eh.
Wazazi ni wetu hawa, lazima tuwalinde, si ndio?
Mm.
Madam, kuja mbele. Yeah. Sijui mbona dunia inafananaga hivi. Ili naona ikikaa Kitengela.
Mm. Dunia ni kufanana, si ni moja, dunia si ni moja.
So wanauzanga kibanda eh?
Eh. Kuna kibanda.
Kwako tu ni hapa. Nijua sisi tumetoka wapi?
Yeye amechoka. But unaona tena umri, miaka imesonga.
Eh.
Wala la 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 la.
Atigaine nyendete aonete mutile Hili inakaa familia.
Ushafika huko.
Inakaa ni kama nishaitembea huku, sikumbuki nilitembea lini.
Mm.
Inakukalia familia.
Ah.
Bado hii ni Kangundo.
Ah.
Ama Kangundo imefika huko juu.
Bado tuko ndani.
Uko Kangundo?
Eh.
Mm. Ooh. Li, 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 li. Du, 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 du. Ah. Hey.
Adwari adwari sa duto adwari Yesu.
Hivi. Ni hapa tumefika.
Ama ungeniita hapa. Maybe ya vipi?
Twende, saizi hakuna watu, si jioni.
Ha?
Saizi ni jioni kweli?
Unajua kuita mtu wa kazini.
Ati umesema ni hapa?
Ungemwambia kuja hapa hivi. Director, nichukulie hiyo mic. Acha nikuje. Tuingie hapa, tuingie hapa tupate hapa.
Naweza enda kununua mandizi pale. Naweza enda kununua mandizi hapa.
By the way.
Hey.
Uniletee. Kuja hapa.
Si lazima. Oh.
Sawa. Cha kwanza ajifiche. Ingia, ingia na hapo. Harakisha. Sitaki akuone. Mami, harakisha na usikuje mpaka nikuite.
Mkubwa, shika hii mic.
Yes. Unajua guys, hii kazi inatakaga tactics. Si kufanya kazi kiholela. We sort of do tactics. We hear the other side of the story. Ndio kuna mtu anashindwa sasa ni ujinga gani nafanya. Si ujinga. Inaitangwa tactics. Hii kazi huwezi ifanya kama huna tactics. Kama ni aje director. So itabidi akuje.
Said, Lord, how shall I know that I will inherit it? So he said to him, bring. Abrahamu akauliza Mungu, ee Mungu, mimi ndiyo umenibariki, niko na mali, lakini sina mtoto, haujanibariki. Na Mungu anamwambia hapana, nitakupa mtoto wako wewe mwenyewe kutoka mwilini, lakini hii nchi ambayo wewe ni mgeni nitakupa. Anamuuliza Mungu, nitajuaje kama nitaipokea? Mungu anamwambia lete sacrifice ambayo nimefundisha mara nyingi.
Director, utagoja kidogo eh.
Namba ngapi? Number 5. After sacrificing, wakati amesacrifice, sasa Mungu anaanza kumwelezea historia ya watoto wake miaka inayokuja. Jamaa hajazaa, ako na miaka 70 na, lakini sasa Mungu anampa historia ya watoto wake, ndio utazaa, lakini huyu mtoto wako atakuwa taifa, na kupitia kwake ataenda kuishi nchi nyingine miaka zaidi ya 400. Alafu mimi nitaadhibu hiyo nchi, nitawatoa huko, nitawaleta hapa. Ijapokuwa watateswa huko, nitawatoa huko, nitawaleta hapa. Na anasema kisha baadaye sasa anaanza kumwelezea, anasema and he said, Lord, how shall I know that? Kwa kila mmoja na akapewa bure, si ndio? Nani anajua sheria za Kenya? Hatujui. Sio makosa ya serikali. Kitabu cha sheria tulipewa sote, hata mimi nilipata. Pastor yuko wapi? Kama vile ulivyo, hata mimi sijui iko wapi. Sio, the ignorance about the law is not a justification. Wewe usiwe kuwa huru. Ukikosea umekosea.
DCI anakula mandizi bado?
Kumbuka hakuna mtu kama Musa, na Musa alipuuza hiyo.
Ama amepata mrembo?
Na alijua Abrahamu alifanya hiyo. Sasa mimi nakujulisha, itakusaidia.
So mami, sikiza.
Mama, mama.
Maybe wewe naweza kuwa nakujua. So unataka mimi nitakuwa ni kama ni mhudumu wa uchezaji wa loto. Mimi ni mhudumu wa uchezaji wa loto na tumekuja kukutafuta kwako kwa sababu tuko na surprise. Kwa sababu ameweza kushinda ushindi. Umenielewa? Ushindi wa nini? Wa pesa. Pesa ni 1 million, sawa? Shilingi milioni 1. Ameweza kuibuka akiwa mshindi. Sawa? Na kampuni imemchagua yeye. Sawa? So wewe utakuwa tu unakaa ni kama unaonyeshana, sitaki ajue ni wewe umepelekana kwake, sawa? Ni sawa? Sijui kama huyu mwingine ashamwambia. Do you think? Anaweza kuwa amemwambia. Eh? Director, ukikula uongeangi?
Daudi.
Eh. Ndio nilikuwa nasemaje?
Eh?
Huyu madamu wewe amekuona?
Nani?
Wewe.
No, anijui.
Kuja kuja madam, kuja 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 kuja.
Mimi sijamuuliza anything.
Nataka tufanye hivi. Kujeni kujeni. Anakuja sasa.
Ako pale lakini hajamuona.
Nasema sisi, mimi nitakuwa, sisi tutakuwa ni wahudumu. Ni yeye ameuza hii ama ni mtoto wake?
Yeah.
Eh, ni yeye ameniuzia.
Lakini hajakujua.
Hapana, sijaongea na yeye hata anything.
So sisi nilikuwa nafikiria DCI situkue sisi ni wachezaji nini ni wasimamizi wa uchezaji wa loto.
Mm? Mm.
Na yeye ameibuka kama mshindi.
Mm.
Ba ameweza kukula 1 million moja.
Mm.
Then finally hapo ndo tutamfunika uso and then tumpe surprise ya mamake.
Mm. Mm.
Tuone the reaction. Unajua inaweza kuwa na misiana, unaona?
Mm.
So nimeambia mama kwanza ajifiche ndio tuone vile maneno itakuwa.
Mm.
Unaonaje ndugu yangu? Kwani hataki kukuja? Umemwambia?
Iko sawa? Yaani?
Sijamwambia kitu.
Oh, hujamwambia kuja?
Eh.
Jua
So, edo mwambie huyo mtu ulikuwa na yeye kuna kitu
asimtaje. Mimi unajua nimeenda kama customer peke yangu. Na vile nimeenda, yeye amwambie tu kuna rafiki yake akuja aone rafiki yake, kuna rafiki yake ako huko akuja amsalimie. Ile tu vile atatoka huko akuje. Juu nimeona kuna watu wako hapo.
Ami utakula?
Mm. I think hiyo inaweza kuwa mzuri.
Sawa.
Aende umconvince mkuje na yeye.
So nimuite.
Mm. Nitanunua chai.
Leo inaniwekea kai.
Hoya. Utamwambia hebu kuja usikie watu wako hapa.
Mm. Senior.
Wacha kuwa amejishindia gari.
Mm. Nimeona ni madam mwingine amekaa poa.
Ni mali.
Ukikompare mama yake na vile yeye anakaa, unaweza jihurumia.
Mali safi.
Si mali safi, yani ile maisha yenye nakaa na ya mama yake ukikompare. Mm. But bado ni mali.
Mali eh?
Tycoon ulikunywa nini peke yako sasa hii unaniitisha donut hii kangumu.
Angekunywa kipapaso hapa.
Wacha nikugawie.
Unajua hapa kama kuna mtu anatuwatch na ako na familia.
Mm.
Ukitaka bwana asiwahi kuacha,
Mm.
unamshika hapa.
Mm.
Unaona hapa?
Mm. Unashika bwana hapo. Wewe ulishikwa.
Si lazima. Na mabibi wangu wote wawili.
Ndio huyo. Ndio huyo. Mm. Hebu mu approach. Mm. Mzuri.
Salama sana.
Mm.
Habari?
Salama sana.
Safi sana.
Mm, nimechukua ngumu kwako hapo.
Eh? Eh?
Mm.
Aya, huyu ni amekuzia gumu tamu hivyo.
Ni ameniuzia ngumu. Mm.
Habari namna gani?
Salama.
Okay. Sisi ni wahudumu wa kutoka Nairobi.
Ya kweli.
Nadhani huko kuko sawa sana. Yes.
Hapa ni jua tu, lakini tuko salama.
Okay.
Ni unaitwa Judith?
Yeah.
Bila kupoteza wakati. Huu ni yeye, watu wa Nyandarua County, watu wa Murang'a County, Nyeri County. Huu ni yeye aliweza kuibuka akiwa mshindi wa Lucky Giver. Promotion ilikuwa inaitwa nani ndugu yangu?
Promotion. Si ilitoa nini? Kwanza ilitoa jina ya, ilikuwa inatoa Judith jina ya kwanza.
Judith. Judith, tumekutafuta sana.
Nimekuwa mshindi.
Loto.
Umekuwa mshindi.
Wa Loto.
Na umeweza kukuachua na kupata gari ya aina Alto.
Thank you Jesus.
Ndio maana tuko hapa. Na kabla tuendelee, ningetaka mwenzangu hapa hivi aweze kwanza kujiintroduce. Ni kama hajaweza kujiintroduce, alikuwa nakura. Najua tumetoka safari ndefu kutoka Nairobi kufika hapa.
Yeah.
Yes.
Wacha nimalize hiyo.
Sasa kabla watu wa Murang'a County, watu wa Nyeri County, hiyo ni yeye alimeweza kuibuka akiwa mshindi. Unasikiaje? Ushaijaribu loto?
Kuna furaha sana. Yeah, nimekuwa nikicheza lakini nashukuru Mungu.
Ulijaribu lini? Shika hii.
Last week.
Salimia watu pale nyumbani.
Na wasalimu wote hapo nyumbani. Naitwa Judith.
Yes.
Nimekuwa nikishiriki hii mchezo lakini nimekuwa mshindi siku ya leo, nashukuru Mungu. Niko na furaha sana.
Umekuwa ukituma pesa ngapi?
Nilikuwa naweka 100. Yeah.
Sasa unasikiaje kujipata sasa umeweza kuibuka ukiwa mshindi?
Nimesikia nikiwa na furaha sana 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 sana.
Mbona hatuoni?
Hata siwezi explain, lakini ndani ya roho yangu niko na furaha zaidi.
Yes.
Yeah.
Sasa utaambiaje yule mtu ambaye anakataa kucheza anasema hii ni uongo, utamwambia nini pale?
Mimi nitawaambia kama hujawahi jaribu, hii si ukora. Hii ukicheza unakula.
Majina yako ni nani?
Naitwa Judith.
Judith nani?
Judith Njoki.
Judith Njoki ni yeye huyu.
Yeah.
Unaona vile tuko na furaha tukikuletea aina ya Alto ambayo ni kagari, by the way, unaweza fanya umba.
Judith Njoki.
Ni kagari kazuri sana. Yes. Uko na mzee?
Yeah. Niko na mzee.
Na mtoto?
Yeah.
Watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili. Mama? Wazazi? Wako wapi wa Judith?
Wapo.
Wako ama wako?
Wapo.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yes, that's nice. Waongea na rafiki yangu hapa kwanza, at least aweze kukutambulisha pale kwa watu wa ng'ambo, watakuona. Watafurahia sana kuona Judith Njoki ameibuka akiwa mshindi.
So kwa kawaida labda wakati ulianza kucheza hii mchezo ulikuwa unaona kama ni ile kaukora ama ni ile tu kitu watu walikuwa wanaambiwa, unajihisi aje?
Unajua nikianza kucheza hii mchezo, unajua saa hii kuna ukora mwingi sana. Sasa nilikuwa tu najaribu. Nimejaribu, nimejaribu, nikasema sitakufa roho. Lakini mwishowe nimeona si uongo, si wakora.
Si uongo. Okay.
Watu huwa wanashinda. Yeah.
So umesema wazazi wako?
Wazazi wako.
Na wako, oh, mama ako nyumbani.
Mama ako nyumbani.
Okay. Na dad?
Yeah. Hata yeye tu ako.
Oh. Na kwa sababu hii gift yetu bado imefichwa mahali. Na hii vile imefichwa hivyo, tulikuwa tunataka kuona ile furaha yako na tena tukuulize kama maybe security yako iko sawa, kwa sababu hiyo sio ile kitu ya kitu kidogo. Tunaweza kuwa tumekupea hivyo na security haiko sawa, unyang'anywe. Unaona? Kitu ya kwanza, huko na driving license?
Mi sina, lakini bwana ako nayo.
Bwana ako nayo.
Mzee ako na. Unajua kama nimeshinda, hata yeye ameshinda.
Oh, hata yeye ameshinda. Okay, labda ile pesa amekuwa amekupea ya mboga ndio umekuwa ukicheza nayo.
Ndio hiyo natoa kadogo kadogo nawekelea.
Okay. So unafanya kazi gani? Kwa sababu kuna ile data tunachukuanga ndio tuone kama tukikupea hiyo gift utaweza kuimanage. Tutakuwa tukifuatilia every now and then tuone ile vile una improve nayo, kwa sababu ni gari.
TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak